Promota Shabani Kimbau amesema atahakikisha bondia Hassan Mwakinyo anapigana na bondia Karim Mandonga ili kutuliza tambo za Mandonga ambaye hivi karibuni baada ya kushinda pambano lake la Morogoro alisema anatamani kupigana na Mwakinyo. Kimbau ambaye ni muandaaji wa pambano la Mwakinyo na bondia kutoka nchini Marekani Peter Dabson amesema hayo kuelekea pambano hilo la Mwakinyo na Dabson litakalofanyika katika uwanja wa Mao Zedong Zanzibar Desemba 30, 2022 wakigombania mkanda wa WBC International Super Welter linalofahamika kwa jina la The Royal Boxing Tour. Kimbau amesema ili kumfanya Mandonga aache tabia ya kumzungumzia vibaya bondia Hassan Mwakinyo, atahakikisha anatumia gharama zozote ili kufanikisha pambano lao la raundi 4 ikiwa ni moja ya pambano la maandalizi kuelekea kwenye pambano hilo la visiwani Zanzibar. Nikimnukuu Bwana Kimbau anasema, tutamleta Mwakinyo hapa Tanga na tutampa nafasi ya kupigana na Mwakinyo. Kumradhi, anasema tutamleta Mandonga hapa Tanga na tutampa nafasi ya kupigana na Mwakinyo raundi 4 ili ajipime na aone huyu Mwakinyo anayemwongelea ni mtu wa aina gani, na akitoka hapa atafunga mdomo na ataacha kabisa kuzungumza vibaya kuhusu Mwakinyo na boxing. Saa chache zilizopita kwenye ukurasa wa Instagram wa mkongwe wa Bongo Flava Tanzania Professor Jay, upande wa Insta story kulipostiwa picha ikionekana na mke wake wakihojiwa kwenye red carpet, kitendo kilichoamsha furaha ya mashabiki kuona mkali huyo ameimarika kiafya na wengine kuamini kwamba ameanza kuhudhuria vikao mbalimbali. Msemaji wa familia ya Haule Bwana Black Chata aliyepatikana kuzungumzia hilo amezungumza na kusema kwamba posti ilichapishwa na Profesa Jay mwenyewe, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu anatumia simu zake zote kwa sasa, huwa anaingia kwenye mitandao kuperuzi, japo hajawahi kuposti chochote toka Januari 23, 2022. Bwana Black Chata anasema anatumia simu zake zote sasa hivi na anaingia kwenye social media, anasoma, anaona yote, lakini mambo ya kuposti haya kwa sasa bado. Anaruhusiwa kutumia simu kuangalia vitu. Ile picha ya siku nyingi aliposti kwa bahati mbaya, aliteleza kwenye mikono yake, lakini yuko freshi, tunamshukuru Mungu. Watu wasiwe na hofu kama tuliokuwa nayo mwanzo, sasa hivi yupo nyumbani na anaendelea na mazoezi. Amemaliza Black Chata kwa kusema hivyo. Ni kwamba Black Chata anaruhusiwa kutumia Instagram na baadhi ya application za Professor Jay, lakini pia simu ya Professor Jay kama ambavyo ametanabaisha hapo mwenyewe kwamba picha ile ilijiposti kwa bahati mbaya. Sawa.
Kufuatia klabu ya Young Africans kupoteza mchezo wake wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League kule Ubaruku Mbaruku mkoani Mbeya baada ya kukubali kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa wanambogo maji klabu ya Ihefu na kuvunja ule mwiko wa unbeaten 49 walizokuwa wamefikisha. Hii hapa ni posti ya CEO wa Simba Sports Club Bi Barbara Gonzalez kupitia Twitter yake ameandika hello, hola, xiao, bonjour, assalam alaikum, nin hao, namaste, konnichiwa, ugonile, ugonile. Lugha gani inatumika Mbeya kutoa salamu? Wengine wakidhani kwamba, wengine wakisema, wakienda mbali wakasema kwamba hii ni kama kijembe fulani hivi kwa upande wa pili Young Africans mara baada ya kupoteana kule jijini Mbeya. Endelea kuwa karibu na Machame Live TV kwa info and new updates. Fanya kusubscribe YouTube channel yetu, ikikupendeza bonyeza alama ya kengele, lakini waweza kushare, like na kucomment. Nice sauti na nasi.
Saa chache zilizopita kwenye ukurasa wa Instagram wa mkongwe wa Bongo Flava Tanzania Professor Jay, upande wa Insta story kulipostiwa picha ikionekana na mke wake wakihojiwa kwenye red carpet, kitendo kilichoamsha furaha ya mashabiki kuona mkali huyo ameimarika kiafya na wengine kuamini kwamba ameanza kuhudhuria vikao mbalimbali. Msemaji wa familia ya Haule Bwana Black Chata aliyepatikana kuzungumzia hilo amezungumza na kusema kwamba posti ilichapishwa na Profesa Jay mwenyewe, lakini kwa bahati mbaya, Kwa sababu anatumia simu zake zote kwa sasa, huwa anaingia kwenye mitandao kuperuzi, japo hajawahi kuposti chochote toka Januari 23, 2022. Bwana Black Chata anasema anatumia simu zake zote sasa hivi na anaingia kwenye social media, anasoma, anaona yote, lakini mambo ya kuposti haya kwa sasa bado. Anaruhusiwa kutumia simu kuangalia vitu. Ile picha ya siku nyingi aliposti kwa bahati mbaya, aliteleza kwenye mikono yake, lakini yuko freshi, tunamshukuru Mungu. Watu wasiwe na hofu kama tuliokuwa nayo mwanzo. Sasa hivi yupo nyumbani na anaendelea na mazoezi. Amemaliza Black Chata kwa kusema hivyo. Ni kwamba Black Chata anaruhusiwa kutumia Instagram na baadhi ya application za Professor Jay, lakini pia simu ya Professor Jay kama ambavyo ametanabaisha hapo mwenyewe kwamba picha ile ilijiposti kwa bahati mbaya. Sawa.